Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo naelezea aina ya magari ya Toyota sita tofauti ambayo yanakufaa wewe kijana unayenitazama ambaye unataka kuanza kuingia katika ulimwengu wa kumiliki gari. Haya ni magari ambayo yanamfaa mtu wa kipato cha kati na mtu wa kipato cha chini. Usiache kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube inaitwa Mr. Sabyy. Pia usiache kufollow katika ukurasa wangu wa Instagram Mr. Sabyy. Ndugu mtazamaji, tunaelezea magari ya kampuni ya Toyota kwa sababu haya ni magari ambayo vifaa vyake au spare parts zake zinauzwa bei ya kawaida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaanza kumiliki gari, unatakiwa umiliki gari ambayo hata ikiharibika kitu haitakugharimu pesa nyingi sana kununua spare yake. Lakini sio hivyo tu, pia unatakiwa umiliki gari ambayo hata ulaji wake wa mafuta hautakuwa mkubwa. Lakini pia brandi ya Toyota, haya magari unayoenda kuyaelezea ni magari ambayo kuyanunua mpaka kuyafikisha hapa gharama yake sio kubwa. Gari ya kwanza ni Toyota Passo. Hii sio gari ngeni kwa wewe ambaye unanitazama, ni gari ambayo ni maarufu sana kwa watu wengi hapa Tanzania, lakini gari hii ni gari ambayo ina cc 990 na vision ya pili na cc 1290. Napoongelea cc maanake ni ukubwa wa ile injini yake. Kwa hiyo gari ambayo ina cc 990 ni gari ambayo inakula mafuta kwa uchache sana. Kwa hiyo kwa mizunguko ya mjini au kwenda sehemu ambazo sio mbali sana, ni gari ambayo inakufaa wewe ambaye unaanza maisha. Lakini pia bajeti ya kuagiza Toyota Passo inaanzia milioni 9 mpaka maximum milioni 12. Inategemea unanunulia kampuni gani na inategemea rate ya dola kipindi wewe unanunua. Hiyo ni gari namba moja. Gari namba mbili ambayo napenda kuizungumzia inaitwa Toyota Vitz. Hii pia ni gari ambayo ina cc 990 na version ya pili ina cc 1290. Hii ni gari ambayo pia ulaji wake wa mafuta ni mdogo, gharama ya kununua spare part zake pia ni ya kawaida, na pia ina muonekano mzuri, lakini inamfaa mtu yoyote, aidha mwanaume au mwanamke. Gari namba tatu, ndugu unanitazama, inaitwa Toyota Port. Hii ni gari ambayo inawafaa sana akina mama au akina dada, japokuwa pia wanaume mnaweza mkaitumia, lakini mwanamke inamfaa zaidi. Hii ni gari ambayo ina cc 1290 na ina cc 1490, maanake ina version mbili. Kwa hiyo kwa nini nasema inamfaa mwanamke? Hii ni gari ambayo ina mlango wa umeme, kwa hiyo mlango wake unafunguka kwa kurudi nyuma, haifunguki kama milango mingine. Kwa hiyo kwa mfano labda wakina mama wengi unakuta ni wanene, kwa hiyo anaweza akaingia kwenye gari kwa uhuru au akapakia ndugu zake kwa uhuru au akapakia watoto. Kwa hiyo ni gari ambayo imekaa kikike kike zaidi na inawafaa mama mama zaidi, lakini mtu yeyote anaweza akainunua as long as kwamba wewe ndio unaanza kumiliki gari na unatafuta gari ambayo haitakugharimu katika pande zote. Kama nilivyokwisha sema, ulaji wake wa mafuta pia nayo sio kubwa. Kama ukiangalia injini yake, version ya kwanza cc 1290 na version ya pili ni cc 1490. Pia gharama zake za kuiagiza Toyota Port ina range kati ya milioni 10 mpaka milioni 13, inategemea na kampuni gani utaweza kuinunulia gari hiyo. Gari namba 4 hii inaitwa Toyota Latix. Hii ni gari ya kisasa kwa maana ya kwamba imekuja na mifumo ya kisasa, ni gari ya miaka ya mbele zaidi. Kuna Toyota Latix ambazo zinatumia keyless entry, ambazo kwa maana ya kwamba zinatumia push to start, kwa hiyo hazitumii funguo, lakini ni gari ambayo pia katika upande wa ulaji wa mafuta ni nzuri sana, inamfaa mtu yoyote, inamfaa mwanaume na inamfaa mwanamke. Pia ni gari katika uagizaji wake bajeti yake inaanzia milioni 9 mpaka milioni 13. Lakini gari hii hapa ipo na version moja tu ambayo ni version ya cc 1490. Kwa hiyo mnaweza mkaona hapo ni gari ya renki gani, lakini ni gari ambayo inamfaa mtu yoyote kabisa, wala haina shida. Toyota Lanix. Hii ni gari nzuri sana, inawafaa wa baba, wa kaka, pia inawafaa wa mama. Ni gari ambayo mtu yoyote haimkatai. Ni gari ya chini, Lakini ni gari ambayo hata ukitaka kuimodify, kwa maana ya kwamba kuipimp, unaweza ukaipimp ikawa na muonekano mzuri zaidi. Lakini ni gari ambayo inakuja katika version mbili tofauti. Version ya kwanza ina cc 1490 na version ya pili ina cc 1790. Kwa hiyo hii ya cc 1490 ulaji wake wa mafuta ni wa kawaida kabisa, lakini hii ya cc 1790 ulaji wake wa mafuta uko juu kidogo. Lakini ni gari nzuri na kufaa wewe ambaye unataka kuanza kumiliki gari, na bajeti yake ya kuiagiza inaanzia milioni 12 mpaka milioni 14, inategemea pia unanunua kupitia kampuni gani. Na gari ya mwisho, gari namba 6, hii inaitwa Toyota IST. Hii ni gari namba 1 kwa uuzwaji hapa nchini Tanzania, tunaita number 1 selling car. Hii ni gari ambayo inapendwa na watu wote, kwa maana ya kwamba haimkatai mwanaume, haimkatai mwanamke. Tumekwisha fanya review ya Toyota IST, unaweza kufuatilia video zetu zilizopita za Darasa Huru. Lakini ni gari ambayo ina version mbili pia. Version ya kwanza ina cc 1290 na version inayofuata ina cc 1490. Hizi zote version zake ni kwamba hazili mafuta. Pia upatikanaji wa vipuri vya IST vimejaa kila sehemu, haisumbui kitu chochote. Naam mtazamaji, hayo ndio ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Usisahau, naitwa Mr Sabyy na kampuni yetu inajishughulisha na uwakala wa forodha, lakini pia tunaagizia watu vitu mbalimbali kutoka nje ya nchi yakiwemo magari. Kwa hiyo kama unataka kuagiza gari nje ya nchi, usisite kuwasiliana na mimi. Kama unahitaji ushauri wa gari gani inakufaa kwa bajeti ipi, pia usisite kuwasiliana na mimi. Mawasiliano yangu yanapatikana hapo chini kwenye maelezo. Pia DM yangu iko wazi masaa 24 kwa wale wa Instagram, msiache kunifollow katika akaunti yangu, na pia wale wa YouTube usisahau kusubscribe. This is Mr Sabyy, Darasa Huru.